Kitu kikubwa, ni kitu kikubwa. Kwanza mimi nilikuwa napenda sana licha shirikisho, kwanza naingia na kwenye serikali yangu, sababu serikali yetu inapenda sana michezo. Yupo waziri wetu wa michezo na imani ipo siku nitakutana naye, nitampa na mimi maoni yangu katika mpira wa Tanzania. Lakini kitu kikubwa shirikisho na serikali kwa ujumla, ili tupate maisha mazuri wachezaji wa Tanzania, tufike malengo yetu, tufike kila ambayo tunazingatia katika maisha yetu ya mazuri, inatakiwa timu zipate na sponsor. Lazima tupambane na masponsa wasimamiwe na watu na watu ni kwa mfano Majimaji iliingia GSM, Stand iliingia wale Acacia. Sasa mimi nakuja kwenye GSM sasa nimekutana nao. GSM timu ilikuwa lao ilikuwa inaenda vizuri. Mwenyekiti unalipwa, sio nani unalipwa, nani unalipwa. Kwa hiyo wao GSM walikuwa wanamtuma mtu wao tu bana, nenda pale sisi ndio tutakutumia, wewe ndio utagawa. Ile ndio inatakiwa Tanzania. Lakini kibunda chetu unakiingiza tu kwa viongozi wetu hao. Mwenzangu na mimi timu zetu hizo nazizijua. Eka eka tena. Kama mimi unajua shilingi 50. Ndio wachezaji, ndio maana kwa wachezaji Tanzania vipaji vyao vishindwa kutokea sababu tunakuwa na mawazo mengi ya nje kuliko pale ya fani yetu. Kwa hiyo kitu cha kikubwa sana tupate timu zipate masponsor. Hata yani serikali ipambane, makampuni yaliokuwa nchini hapa watupe waingie kwenye timu hizi
Sera. Kutengenezwa sera mahususi kabisa ambayo itawalazimisha masponsa wawekeze kwenye michezo.
mahususi kabisa kwa michezo.
Lakini pia kwenye eneo la uweledi wa viongozi ambao wanakuwa ni wawazi wa kweli. Labda pengine ili tamko la bodi ya ligi juzi kutoka kwa Almas Kasongo mtendaji mkuu kwamba wanahitaji viongozi ambao wana uweledi kuanzia watendaji wakuu, wanasheria wa klabu, wataalamu wa fedha, maafisa habari, inaweza ikasaidia ili kwamba hata michakato itakapokuwa inafanyika inaweza ikawa na uwazi na pia kwa maslahi kwa wachezaji kuliko hivi sasa ilivyo.
Kwanza hilo neno ukitumia tu neno uweledi, yani hapo mafanikio tayari. Huwezi kumleta mtu ambaye taaluma yake haijui, ataenda long tu, ataitamani ile hela, lakini mtu mwenye taaluma yake anajiamini. Kwa mfano mimi hapa hata ligi inaanza kesho, mimi unajua najiamini, yani kitu changu ninacho kwenye damu. Kwa hiyo kuna vitu utaona yule bana kile pale mazoezi kidogo, lakini akafanya vizuri, utakuwa kuna hiyo. Yaani utatoka sana kwangu mimi, anasema bana anazuia, bana pale inaonekana bana fitness kidogo, anatoa mwenye fitness kidogo.
Inawezekana kwenye vilabu vya mikoani asilimia kubwa watu wengi uweledi wao ni finyu, lakini pia hata kwenye vilabu vya Simba, Yanga ambayo tunasema ndio kioo chetu.
Hamna vyo, yani unajua nini, kuna mwingine ana uweledi. Kwa mwingine mtu ana uweledi mkubwa. Hapa unajua tuzungumzie timu. Hapa tunazungumzia soka kwa ujumla. Kuna mwingine ana uweledi lakini anataka yeye mwenyewe kiongozi, yani kiongozi yeye mwenyewe kwake kuna swaumu. Hawezi kuiacha hii. Akupe. Lazima hapa hapa kidogo amegoe bana nitarudisha, nirudisha sasa. Ndio inaleta matatizo, irudisha ile. Unajua hela ni ibilisi baza. Ina hela inagombanisha watu wengi sana.
Leonard Kadago ananiambia kwamba mipango ya Kevin Sabato ni mizuri kukutana na waziri, lakini pia waziri wataenda sambamba ni swala ambalo ameuliza, lakini mwisho wa siku anagusia kuhusiana na sera ambayo italazimisha makampuni mwalimu kuwekeza kwenye michezo, yani kuwe na sera ambayo itayabana makampuni.
Yes. Si labda kuwe na kitu mbadala, kwa maana si kuwabana, kwa sababu makampuni siku za nyuma tumewahi kuona kwenye ligi hii, ligi kuu tena, by the time unacheza timu 12 kulikuwa na timu za makampuni, mataasisi makubwa mengi, si ndivyo, ambao yalikuwa anacheza. Unajua mtu kama Prisoner sasa hivi hawapo, Sigara, si ndivyo, akina Meko ni makampuni hao, si ndivyo, ambao yalishiriki ligi kuu. Huyu Mwadui ambaye anarudi tena sasa hivi ni timu za taasisi, na hata sasa hivi hapo pana taasisi nyingi ambazo zina timu. Sasa cha msingi ni kwanza hali ya kiuchumi ya nyakati pia ni jambo jingine la kuweza kuangalia, lakini kwa maana ya serikali otherwise sio moja kwa moja kuwabana, kuzungumza nao wakati yani kuandikia proposal ambazo zitaweza kuwapa beneficial kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano sasa hivi maisha yako kwenye yako tough niseme, au yana ugumu wake.
Okay.
Kwa hiyo kama kutakuwa na mbinu nyingine ya kuwapunguzia ugumu wa uendeshaji taasisi zao, alafu kinachopatikana kielekezewe kule. Mimi nimecheza klabu ya soka Majimaji. Nakumbuka wakati fulani kulikuwa kuna maazimio ya mkoa ya michango ya moja kwa moja kutoka kwenye kitu kama mafuta ya magari haya, kwamba tozo halisi, unajua EWURA au shirika linalohusika huwa linatoa viwango vya tozo, si ndivyo, kwa ununuzi wa mafuta. Lakini wao walikuja na maombi nyakati hizo kwamba tuongeze angalau shilingi moja moja au shilingi kadhaa iende kwenye upande wa kusaidia timu ambayo inaburudisha hapa mkoani. Ni kitu ambacho kilikuwa kimewezekana. Kwa hiyo na hapa nasema maana yake kunakuwa na tiba mbadala kwamba wewe win-win situation, na wao wanufaike na kitu na wao wana upande wa pili wanufaike. Lakini pia uwezo mkubwa wa tunasema watu wa masoko kwenye taasisi zenyewe, kwenye timu, nao ni janga. Mimi jana niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikitoa kiwanja ambacho moja kwa moja kimefadhiliwa na watu ambao baadaye watakuja kukatana zile fedha kama malipo installment. Wengi walileta challenge mbalimbali kwamba bwana itawezekanaje kwetu sisi na nini. Nikasema hapana, kuna makampuni kwa mfano tukiangalia kuanzia mwaka 2000 labda kushuka chini, hata kuanzia 95 labda 97 hapa ndio makampuni ya simu yameanza kuja nchini Tanzania, si ndivyo? Hao walikuwa wageni na ilikuwa ni biashara ambayo ni ngeni hata kwetu sisi, si ndivyo?
Yeah.
Lakini sasa hivi wana muda wa takriban labda miaka 20 na kitu kwa makampuni tofauti. Hata hivi vilabu vyetu vikubwa vingefanya ushawishi wakati ule, kukawa kuna uwekezaji wa viwanja ambavyo wangeoni jina lile. Unajua juzi wale Camp Nou walikuwa wanatangaza kuuza jina la uwanja.
Jina la uwanja ya.
Kwa hiyo ungekuja ubunifu kama huu, mtu akakwambia kwamba mimi nitakujengea uwanja kwa gharama hizi ambazo nitakata taratibu kwa takriban labda miaka 20 20 ngapi, kwa ushawishi na kwa uwezekano ilikuwa inawezekana kabisa.
Yeah.
Sasa hivi tukirudi kwamba taasisi kama hizi zimeachwa kwa muda mrefu, watu hawajazi approach, urudi umbane kwenye engo nyingine asaidie timu, wakati wewe fikra ilikuwa ya kwako.
Hakuelewi.
Ulipaswa ile Wangoni wanasema change life abomani, kwamba kuna muda uchangamke mjini, unanusa kwamba sasa hivi kuna ingizo la yes, kuna fursa ya kitu ambacho si tamaduni yetu, hatukuwa nacho before.
Yeah. Fursa. Oh yeah.
Tunawachukueje hawa kuwafanya watu wetu, si ndivyo? Mimi nikasema kwa mara kadha tunakuwa uwanja wa Taifa, tunaona hata kwamba hawa wageni ambao wamekuja kufanya kazi za mataasisi mengine kutoka Ulaya huko wanashabikia hizi timu, wananunua jezi ya timu ya taifa, wanavaa jezi ya club labda Simba au Yanga.
Ndio.
Kwenye zile mechi unakuta wazungu wanashabikia, ukiulizwa unaambiwa ni CEO wa kampuni fulani. Je, mmetengeneza ukaribu gani? Si ndivyo, ili uweze kufanya nao business wao wenyewe kwenye uwekezaji wa mfumo.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo unaona ni timu zenyewe zimedelay maana moja au nyingine.
Na nilivyomfuatilia vizuri amegusa engo moja kwamba haya makampuni yaweze kuwekeza kwenye mpira. Lakini je, mwalimu amegusa vizuri, lakini je, mpira wetu kama product inashawishi watu kuweka mzigo? Mimi nafikiri tuchukulie mfano Spain, La Liga, chief yule Javier Tebas kila siku ana haha, yani anazunguka dunia nzima kuona jinsi gani anapanua soko la Liga maeneo mengine ambayo Uingereza wame take over.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa, anajua kabisa kwamba sasa hivi labda tuna soko Asia, anaenda kufungua mipaka kule Asia, anarudi Afrika. Umeona kina Sevilla walikuja kucheza na Simba. Ile yote ni mbinu ya kimasoko. Watu wana haha kwa ajili ya kuexpand ligi yao. Sisi sasa, je, ligi yetu tuache tu kupanuka kwenda nje. Of course kuna baadhi ya ligi za Afrika Mashariki, I mean, kuna baadhi ya nchi za Afrika Mashariki wanafuatilia ligi yetu, si ndio?
Yeah.
Tunanufaika vipi nao watu kufuatilia ligi yetu? Vilabu vinanufaika vipi nao watu kufuatilia ligi yetu? Kwa hiyo ni bodi ya ligi wakae chini, TFF wakae chini, waje na mipango mkakati, kwa sababu tukiwa na ligi shindani definitely money ita flow, kwa sababu vilabu vinapokuwa na ushindani, makampuni yatawekeza pesa, kwa sababu anajua kabisa labda JKT anakipiga na Ndanda, shughuli na kuwepo. Yani JKT akienda kule na Nkonda sijaona, uwanja umejaa, mtu anaweka pesa, si anapata mileage anayoitaka.
Nakuwepo, yeah. Oh yeah. Yeah.
Kwa inabidi bodi ya ligi TFF watengeneze mipango mikakati ya kuhakikisha ligi inauzika.
Waketi. Tunarudi kule.
Unajua Ayubu na ticha, yani maeneo ambayo tunagusa ni kwamba kiuhalisia na katika picha ya kawaida, siku ambazo game za ligi kuu zinachezwa, si ndio? Hiyo weekend au katikati ya wiki, utaona namna ambavyo watu wapo busy kwenye ma TV kufuatilia zile games. Ile ni moja kati ya eneo ambalo unaweza kaona kabisa kwamba ni product ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Sio kunielewa.
Yeah.
Kuna siku nilitolea hapa mfano kwamba Uganda, ticha alitoa mfano kwa tupo Burundi, namna ambavyo kuna watu walikuwa wanazungumza wachezaji wa Kitanzania, si ndio? Leo hii tunazungumza pia hata watu kutoka Burundi, watu kutoka Rwanda wapo familia na kile ambacho kinaendelea kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu mtu anayemiliki haki za matangazo ya televisheni mpaka kule ana access ya kuweza kuonyesha hizo games. Na bado kuna Wanyarwanda, kuna Warundi, kuna Waganda, kuna watu kutoka Zambia, kuna wachezaji kutoka Zambia, Zimbabwe wanacheza hapa Tanzania. Kama Stephen King Mpondo aliitwa timu ya taifa ya Zimbabwe akicheza Azam, si ndio? Alikuwa ni Bruce Kangwa, si ndio?
Bruce Kangwa, yeah.
Bruce Kangwa. Chama still bado anapata call up ya timu ya taifa na watu wana taarifa zao na kuna ambao wanaona, si ndio?
Zambia, yeah.
Nafikiri kwa ukanda wa hizi nchi za kusini mwa Afrika, ukitoa ligi ya South Africa ambayo inaonekana kwenye eneo kubwa, nafikiri inawezekana ya kwetu ikawa inafuata.
Yes.
Yeah.
Hii pia bwana mdogo wa Balola goalkeeper.
Raza Balola, national team Ghana aliitwa.
Laza Kabarola Azam, yeah.
Sasa ukitazama ni product ambayo inaonekana inafika. Sasa ukija upande mwingine, hiyo ni shirikisho na bodi, kwa maana bodi namna ambavyo wanaweza wakaiuza. Leo hii tunazungumza vilabu wana platform ambazo wamepewa, si ndio, na bodi ya ligi kwamba kwenye viwanja vyao nyumbani Na idadi ya mabango ambayo wamepewa wanatakiwa wayaweke kwa wale partners wao na sponsors ambao wanao. Ina maana leo hii tayari unavyoenda sokoni una platform ambazo unaweza kuziuza kwamba bwana, mimi kwa jezi yangu labda kukaa kama main sponsor kiasi fulani, labda eneo jingine unaweza kusema naweza kukaa begani kiasi fulani, uwanjani una nafasi ya kuweka mabao yasiyopungua labda 5.
Hivi mnataka wenyewe Ibra, unataka kuniambia kwamba unataka kuniambia nyimbo zote tunazoimba hizi kila siku kwaya hizi hawasikii?
Ile ni platform. Ndio maana nasemaje, haya makampuni ambayo tunazungumza inawezekana watu hawajawapa ule ushawishi wa umuhimu wa soko kubwa ambalo linapatikana huko, kwa sababu kuna kitu kimoja. Notion ambayo tunayo ni kwamba soka la Tanzania ni Simba na Yanga. Inawezekana ni kweli kutokana na ukubwa wa mashabiki wao, si ndio? Lakini leo ukienda kuwauliza Watanzania kuhusu taarifa za Alliance na mechi zao, watu watakwambia, si ndio?
Unaitoa wapi?
Of course, kwa maana kwamba kuni kuzitazama mechi. Watu wanaona. Leo hii na Mungu amekuwa na super performance, watu wanawatazama wanawaona, si ndio? Sasa namna gani ambavyo wewe unaweza ukaenda sokoni na kwenda kuiuza hii product yako?
Hicho.
Tusiishi kwenye notion ya kwamba Simba na Yanga ndio wanastahili kupata dili za zaidi ya milioni 200.
Basi leseni kwa vilabu.
Kwa hiyo ni vilabu vyenyewe vijue product ambayo wanayo, platform yao ni kubwa kiasi gani kuweza kuitangaza. Leo tailombo bodi ya ligi, lakini hata vilabu vyenyewe hii biashara haifanyi. Leo hii Premier League.
Jibu ndio la Almas Kasongo.
Ni kwamba kitu kimoja, Kampista, nimalize. Ni kwamba kitu kimoja. Kwa nini wakati isha Newcastle United inakuja watu wakaanza kusema ile ligi itakuwaje sasa? Kuna wengine wakasema watatengeneza sana pesa. Kwa sababu kama Newcastle United ana kikosi chake ambacho kina na thamani ya paundi milioni 400. Manchester United ana paundi milioni labda 500. Huyu kikosi chake kinafika huku. Ile package hauwezi kwenda kuiuza kizembe.
Eh?
Kwamba bwana, kama mimi tu vilabu vyangu thamani yake inazidi bilioni 1.
Oh yeah.
Wewe huwezi kuja na milioni 100 au milioni 200. Ni bora usije. Ndio maana
Ni mchakato mrefu sana.
kuna level Premier League wakafika wakasema no, tunataka tuwe clean brand, hatutaki title sponsor.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukiwa tuna clean brand, ina maana yeyote anaweza akaja, kwa sababu wewe unaweza ukaja na milioni 200 ukawa title sponsor, ukawa umetufunga wakati thamani yetu ni kubwa. Kwa hiyo tufanye tathmini vilabu vyetu, tuviangalie hadhi yake ilivyofika, tengeneza thamani kwamba bwana, unapoenda sokoni mimi ni wa bilioni 3 kwa mwaka mmoja.
Ni kubwa.
Unataka miaka mitatu, miaka minne, weka bilioni 12 hapa, weka mzigo.
Weka mzigo.
Kwa hiyo bodi ya ligi na hata vilabu pia kuweza kujipambanua. Ndio maana Yanga alikataa milioni 100 kipindi kile, alisema mimi mkubwa, hii pesa ndogo kwa hadhi yangu.
Chamanji. E bwana Emmanuel Kivuruga ni shabiki wa Simba lakini na Mbeya City akiwa 101.1 FM Mbeya. Emmanuel Ima Kivuruga na Mfaume wakiwa kwenye ndinga hivi sasa pale wanatokea nafikiri airport wanaelekea Uyole, wanatusikiliza hivi sasa. Lakini pia asante kwa Michael Twingilege pia kutoka Ubaridini Mbeya moja Tanzania, Afran Saidi kutoka 99.1 Kigamboni, Alex Wafula anatusikiliza pia, Triple E kutoka Dodoma, Raida Tanzania wa Mtwara pia anatusikiliza hivi sasa kupitia facebook.com/EA Radio. Maoni yako nitayasoma na ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0683802966 nitapita nayo. Bwana, sasa kwa watani wa jadi ni kwamba tarehe na mwezi kama huu bwana 2012 wengi hawataka kusikia. Kuna watu wanaambia bwana, hamna story nyingine. Hii ipo mzee wangu. Watani wa jadi, mechi ilipigwa uwanja wa Uhuru, ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Wekundu wa Msimbazi wakawanyamazisha watani wao Yanga bao 5-0. Lakini pia kumekuwa na rekodi mbalimbali za timu hizo, lakini kuna mambo baadhi ya wanamichezo huenda wakawa wanayafahamu ama wanasahau kuhusiana na dabi. Sawa? Kipenga amekutana na Musa Hassan Mgosi, mshambulizi wa zamani wa Simba Sports Club, hivi sasa ni kocha wa timu ya wanawake ya Simba Sports, Simba Queens. Kama ulikuwa ufahamu kuwa yeye ndiyo mfungaji bora wa muda wote wa dabi ya Kariakoo, hebu ichukua hii kwa taarifa yako.
Kwanza nashukuru Mungu katika sekta hiyo. Mimi ni mzee ambaye nilikuwa nacheza kipindi hicho kwa kuweka alama, kwa kuweza kuvunja rekodi, nashukuru Mungu niliweza kufanikiwa. Lakini mpaka hivi sasa ukimzungumza Musa Hassan Mgosi ni mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli mengi katika mechi za dabi toka zimeanzishwa miaka hiyo ambapo ni mababu zetu wamecheza, na mpaka hivi sasa mimi nina goli 11 ambazo hakuna mchezaji yeyote ambaye amezifikia, na mchezaji ambaye anafuatia ni mchezaji nafikiri jina lake limenitoka kidogo, alikuwa na goli 6, ni mtu wa zamani kidogo, nafikiri kitu kama hicho, ana goli 6 kama sikosei.
Omar Hussein Kigan.
Kwa hiyo nashukuru Mungu katika hilo, lakini vile vile pia ni changamoto kwa wachezaji wetu. Kwa nini toka miaka hiyo Simba na Yanga zinaanzishwa mtu anaongoza kwa magoli ya mechi za dabi magoli 11, hawa wachezaji wengine sasa hivi wako wapi? Wa Yanga na wa Simba. Mimi nikifikiria ni kuweza kuvunja rekodi nyingine tena ambayo aliweka mwalimu wetu Kibadeni, lakini mwisho wa siku nafikiri katika swala la kupania na swala la kutaka sana ikawa imeshindikana. Kila mechi nafunga goli 2, nashindwa kufunga goli la 3 au napata nafasi ya goli la 3 kwa sababu nilikuwa nimepania kwenye rekodi, basi nashindwa. Kwa sasa ni wakati wa wachezaji wengine pia kuweka Alama katika mpira, kwa maana wasicheze bado wanacheza tu, wacheze wapate mafanikio, wapate maisha, lakini leo nikiondoka basi iwepo katika alama. Kwa nini Mgosi leo anakupo Simba katika vitengo vyote hizo? Kutokana pia kacha mpira, kuna watu wamecheza mpira katika timu ya Simba wamefanya vizuri zaidi yangu mimi, lakini wamejiwekea vipi, wametengeneza taswira gani, wameweka alama gani? Ndio kitu ambacho ni muhimu ambacho inatakiwa wachezaji wakifanye, ili leo mimi najivunia kucheza katika maisha yangu Simba, kujitolea, lakini mpaka leo ni mwajiriwa wa Simba na maisha yanaendelea nikiwa Simba. Kwa maana sasa ni wakati sasa wengine kujitambua na kuelewa katika timu ambazo wanacheza, waweze kujitolea, disiplini na kufanya kazi kile kitu ambacho wanaamini kwamba viongozi ndio kitu ambacho nakihitaji. Washabiki wanakaa majumbani kwao kuja kuwashangilia, hawahitaji kupata huzuni, wanahitaji kupata furaha, maana kupata furaha na wao wanapata kipato na viongozi wanafarijika kuweza kuendelea kuwekeza kwa wachezaji wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa. Kwa maana katika swali lako ambalo umelizungumza katika magoli ambayo nimeyafunga katika mechi za dabi ya Simba na Yanga, magoli 11 ambayo mpaka hivi sasa ndio inashikiliwa na Musa Hassan Mgosi.
Kwa siku ya leo tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2012 Simba Sports alishinda magoli 5-0 dhidi ya Young Africans, na amini haukuwepo kwenye kikosi kile, ulikuwa unacheza nje ya Tanzania, lakini kama mchezaji wa siku za nyuma ndani ya kikosi cha Simba na Hope kwa sasa ni mwanachama au ni sehemu ya Simba Sports, unajivuniaje rekodi hii?
Naam. Mimi nafikiri ni siku ambayo ni njema pia kwa wapenzi wa Simba na familia ya Simba, kwa maana ni kitu fulani ambacho kiliwekwa, lakini mpaka hivi sasa hakijatokea. Mara ya kwanza ilikuwa kuna goli 6 ambazo zilikuwepo, lakini sasa hivi kuna goli 5 ambazo zipo. Kwa maana ni rekodi ambazo zinaendelea kuwepo, ni alama ambayo inaweza kuwepo katika watu wa Simba, katika familia ya Simba. Lakini vile vile kama ulivyosema, katika mechi hiyo ya Simba anashinda goli 5, sikuwepo, nilikuwepo Kongo, naendelea kutafuta maisha kwa utaratibu mwingine, kwa maana kiprofessional zaidi. Lakini wakati nasikiliza ule mpira unapata matokeo kutoka huko, nikasema sasa ndo nafasi yangu mimi kuweza kufunga goli 5 peke yangu katika mechi. Kwa hiyo ndio hivyo.